Eyo mambo vipi? Ni siku nyingine tena pendwa kabisa tulivu, tunakutana hapa hapa Fety Media kwa ajili ya kuhabarishana habari tofauti tofauti ambazo zinakuwa na trendi mitandao ya kijamii all over the world. Nakwambia yani tuko vizuri. Aha, sio habari kutoka Tanzania tu bwana, tunakuwa na kuchanganya habari kutoka Kenya, kutoka wapi, kutoka East Africa, West, South Africa na hata magharibi, nchi za magharibi huko kama bara la Ulaya na nini na nini, tunakusogezea hapa hapa Fety Media kiurahisi kabisa. Mtu umekunja nia yako kwenye kochi yako, unapata habari kutoka Marekani, unapata habari kutoka Tanzania, unapata habari kutoka sehemu tofauti tofauti za ulimwengu. So kicha msingi tu ni kusubscribe na kuturn on notification iweze kuwa mtu wa kwanza kuzipata habari zetu hapa hapa Fety Media. As you know, huwa siwagi peke yangu, lakini kwa leo kuna tofauti kidogo. Nimekutana na shabiki mkubwa sana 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 kindakindaki. Atakuja kujitambulisha anaitwa nani, and then kuna mambo ambayo tutakuwa tunaongelea tuki kuhusu na masuala ya entertainment. Bwana, mziki wa bongo uko vipi? Mambo moto moto. Na jambo lingine kubwa zaidi ambalo limebeba humo ndani, jambo linalomuhusu mwanadada huyu Boss Lady kutoka kule nchini South Africa, mzaliwa wa Uganda. Hapa si mwingine, ninamzungumzia Zari the Boss Lady. So kitu cha msingi tu ni kuungana nasi mpaka pale tamati ili tuende tukajue mengi mengi zaidi kuhusiana na habari hiyo ikimuhusu mwanadada mrembo kabisa, mama la mama, mwanamke wa shoka mwenyewe napenda kumuita hivyo. Bwana bwana, mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Safi safi kabisa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Abeli Yusufu, ni mkazi wa hapa hapa Mbagala. Yeah.
Bwana Abeli, kwanza unazungumziaje muziki wetu wa bongo sasa hivi ambavyo unaendaenda, kwa upande wako unaonaje? Unazidi kukua, unazidi kushuka chini?
Muziki wa bongo unazidi kukua na ukifuatilia sasa hivi tunaweza kuona wasanii wamekuwa ni wengi ambao wanafanya vizuri kimataifa, ushaona? Ya mziki unazidi kukua na unazidi kutambulika mpaka huko nchi za wenzetu. Huko unaona juzi kati makamu wa rais ametoka huko amechagua nyimbo, inatupa moyo, inaonyesha kwamba hata huko wanazisikilizaga.
Kwa upande wako nadhani wingi wa wasanii ndio unafanya muziki wetu uzidi kukua, au ni wingi wa wasanii ambao wanajitambua na wanajua nini wanatakiwa kufanya ili wapate kupeperusha bendera vizuri?
Ya, ni wingi wa wasanii ambao wanajitambua na wanajua kabisa hapa sisi tunafanya nini, tunafanya mziki kazi, so tunafanya mziki tupate mademu. Na ndio maana unakuta mziki unazidi kwenda international, umekuwa wa ushindani mkubwa. Ukiangalia huko Konde Gang, ukiangalia huko WCB, ukiangalia huko Kings Music, ukiangalia huko Nandy si nini, yaani zimekuwa lebo kubwa na ushindani umekuwa ni mkubwa sana, na nashukuru Mungu kwa sababu mziki unaendelea kwenda mbele na wasanii wetu wanazidi kupata hela tofauti na wasanii wa zamani. Zamani watu walikuwa wanafanya tu mziki kama kipaji, ila sasa hizi mziki ni kama kazi.
Wao ni wale watu ambao walikuwa wanafanya muziki kama kipaji zamani ndio wametengeneza njia, na hata hawa wadogo ambao wanakuja kuchipukia kuiona pesa ya muziki so, kutokana na wao huku nyuma walikuwa wamefight kwa ajili ya kutaka kufanya muziki upate kutambulika vizuri na baadaye uje kwa biashara.
Ndio wametengeneza njia, na ndio maana hata katika maisha yani kuna babu na wajukuu. Babu ndo anatengeneza familia mpaka anapatikana wajukuu, na wenyewe wajukuu itabidi watengeneze familia na wenyewe waje waitwe babu. Ndio ipo hivyo yani katika maisha siku zote. Kwa hiyo wale mablaza ambao wametengeneza njia, lakini pia na wenyewe wamejiongeza kwa kasi kubwa sana, tofauti na zamani. Kwanza dau wamepandisha dau la kupiga show. Zamani mtu unaenda kupiga show unaenda tu kwa sababu ya msosi nini. Sasa hizi show mnakaa mezani mnaandikishana mkataba, ushaona. Ya, hata hivyo pia inasaidia kwa sababu zamani walikuwa waandikishani mikataba, kwa mtu anaweza hata ukapiga show akakupa hela ambayo anaitaka yeye. Ya.
Kwa upande huo kumetokea vijana naweza nikasema ambao ni wajeuri, ambao hawataki kukubali kile kitu ambacho wakubwa zao walishakifanyika huko before na ndo njia wamewatengenezea. Wanajiona wao kama wao ndo like ni wasanii ambao they deserving to be there, yani wanastahili kuwa pale, wao ndo kama wameanza safari. Wewe unawaambia nini wasanii ambao wanajikuta wao ndo wao?
Mimi ninachowashauri wasidharau kitu cha nyuma. Yaani kama wale mablaza ndio ambao wametengeneza madaraja, pindi unapoyakuta yale madaraja itabidi upite kwa heshima. Kwa sababu ukisema uvuke afu ubomoe huko nyuma, kuna kipindi tu utasahau kitu, lazima utarudi afu utashindwa kurudi kwa sababu ushaharibu. Yeah.
Moja kwa moja tukizungumzia muziki wa Bongo Flava hatuwezi tukamwacha kwanza Diamond mwenyewe, maana baada ya Diamond ndo mwingine akazalika kama masuala ya lebo, masuala ya medias. Kwa hiyo first of all namzungumzia Diamond. Ama Diamond anaonekana ni kijana mpambanaji sana hapa nchini Tanzania na ndo anashikilia bendera East Africa kwa ujumla. Kwa upande wako namzungumzia Diamond Platnumz?
Diamond naweza nikamzungumzia, yani ni msanii ambaye amekuja kuleta mapinduzi ya wasanii. Kwa sababu gani? Diamond ni mtu wa kwanza kuanzisha lebo kwa wasanii hapa Tanzania. Yeah. Sijajua kwa huko nyuma walikuwa mablaza, lakini ziisha kufa, ushaona.
Diamond amezileta.
Lebo strong.
Yeah, amezileta na lebo imeonyesha ukubwa. Ushaona mpaka wengine wamekuja wakina Kings Music, wakina sawa Alikiba ni brother ambaye anaupeperusha muziki wetu, lakini ila Diamond ndo anawakumbusha. Unajua kuna sometime watu wanaweza kuwa wanajisahau. Yeah, na ndio maana muziki umekuwa unaenda international sana kwa sababu Diamond ndo ameuleta muziki wa ushindani.
Pia kumetokea vijana wengi sana ambao walikuwa wanajaribu kumuiga nyendo za Diamond Platnumz, lakini baadhi ya watu tumeona wakiishia kupotea kutokana mwingine anakuambia bana Diamond ni mtu ambaye ana stick even if yuko katika mahusiano yake, lakini mahusiano yake hawezi akaharibu kazi yake ya muziki. Pengine unadhani ni kitu kipi ambacho Diamond anakizingatia kati mahusiano na kazi yake? Kazi inasimama na pia hata kwenye mahusiano, yani hafanyi akaharibu sana kwenye muziki ambao watu ndio tumemfanya tumjue.
Hamna haribu. Afu ninachomkubali yule mwamba ni kwamba pia hata akiwa katika mahusiano yake yanamletea faida kwa sababu anakuwa anapita na huyu anazidi kujiongezea mashabiki kwa sababu anajua kucheza na watu, na ndio maana amekuwa mkubwa mkubwa sana yani kuliko hata ambavyo watu wengine walivyoaso huko nyuma, ushaona. Yeah, ndio kitu ambacho mimi namkubali, ni mtu ambaye anatumia akili nyingi sana, nifanye nini ili nifike mbali, ushaona. Tangia mahusiano yake ya kwanza akaanza kutoka na Wema, watu wakaanza kumfuatilia. Wema alikuwa na mashabiki wengi, ushaona. Naweza nikasema amechukua wote wale mashabiki wa Wema. Sasa hizi Diamond unamuona hata ukiangalia namba zake za Instagram, ukiangalia namba za YouTube ni namba kubwa sana, kwa sababu pia mahusiano kila anachokifanya yeye kinamsaidia katika mziki, kwa sababu ashaweka mziki, mimi ndo kitu kikubwa sana katika maisha yangu.
Kwa upande huo bana Diamond mwanamke wa kwanza kabisa ambaye ndo alikuwa ameanza kuzaa naye ni Zari the Boss Lady. Baadaye akaja kufuatia kama sikosei ni Hamisa, japokuwa hapa kati amezuka mengi, lakini naweza kumwia list ya Hamisa, ndio akafuata Tanasha Donna, lakini the hand tukaja kuona yuko na Zuchu, lakini mwisho wa siku tunaona kama ndo wameachana kwa design moja au nyingine. Pengine katika list ya watu wanne ambao Diamond ametoka nao na baadhi ya watu kuzaa nao, pengine unaona nani ambaye anafaa atasema bwana tulia na kusanya watoto wangu wewe nilelee, atakuwa wife material Diamond. Kwa upande wako unamuona ni nani?
Zari kwa sababu kwanza ni naweza nikasema ni mke mkubwa, kwa sababu ni mke wa kwanza kupata naye mtoto, kwa hiyo ilistahili yule ndo aishi naye, ushaona. Hao wengine wamefuatia, lakini kwa sababu Muislamu anaruhusiwa kuoa hata wanawake wanne, anaweza akawachukua wote, ushaona. Ila mtu wa kwanza kabisa mimi namshauri kama Bigi ananisikia, Zari awe wa kwanza, kwa sababu atakuwa hata hiyo itampendeza hata kwa Mungu, kwa sababu hiyo ni mtu wa kwanza kunani.
Licha ya Zari, lakini kuna watu ambao wanakuambia bana Zari ni mzee wa bata, yani mwanamke ambaye amezaa kwenye bata, anakulia kwenye bata na anazikia kwenye bata. Je, ataweza kuwalea watoto wao wengine wa Diamond akisema yeye ndo awe first wife wa Diamond Platnumz?
Kitu cha kwanza ana hela, Diamond mwenyewe ana hela, kwa hiyo haitosumbua kwa sababu wote wana hela. Haitosumbua kwa sababu
Kwa sababu pesa inajenga mahusiano yawe mazuri au?
umesema kwamba ni mtu wa bata, kwa hata kila bata aweza kaishiwa.